Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, na kukaribisha ushiriki nami katika tafakari ya kila siku. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa, ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari zetu na vipindi vingine vingi na vizuri. Tafakari yetu ya leo ni tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 4 la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, lakini ni sikukuu ya wafanyakazi ulimwenguni mote. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi sura ya pili aya ya 3. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi aya ya 58. Na kukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media katika tafakari ya injili yetu ya leo, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tufanye kazi kwa bidii. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Leo kanisa linafanya sikukuu ya wafanyakazi duniani kote, yaani ni sikukuu ya wafanyakazi ulimwenguni mote. Kwa kutambua umuhimu wa kufanya kazi, kanisa likamuweka Mtakatifu Yosefu mfanyakazi kuwa msimamizi na mwombezi wa wafanyakazi wote duniani. Katika somo la kwanza kitabu cha Mwanzo, tunamuona jinsi Mungu alivyofanya kazi ya uumbaji. Kumbe kwa kufanya kazi ya uumbaji, Mungu alifanya kazi kwa bidii kwa kutuumba sisi wanadamu. Hivyo tunafundishwa na sisi tujibidishe katika kufanya kazi kwa bidii zote. Katika Injili pia tunamsikia Kristo akitambulishwa kama mwana wa seremala, yaani ndiye mtoto wa Yosefu yule mchapakazi. Kumbe hapa pia Yosefu anatambulishwa kuwa ni mfanyakazi, yaani seremala. Na Yesu anavyotambulishwa kwamba baba yake ni huyo Yosefu. Na hivyo kama baba yake Yesu alivyokuwa mchapakazi, basi hata Yesu mwenyewe tunamsoma katika maandiko matakatifu kwamba alifanya kazi kwa bidii, kufufua wafu, kuponya wagonjwa na mambo mengine mengi aliyoyafanya kama miujiza. Leo hii mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, tunawaona Wakristo Katoliki wengi hawataki kufanya kazi. Wengine utawakuta wapo vijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wengine ukiwakuta wanalandalanda mitaani bila kazi yoyote, wanajiita watu wa Mission Town. Lakini wapo wengine kama wanafunzi hawapendi kusoma kabisa. Kusoma ni kujibidisha. Kama Yosefu asingefanya kazi kwa bidii, basi asingeweza kufanikiwa kuiendesha vyema familia yake. Kumbe na sisi wanafunzi tusipojibidisha katika kusoma kwa bidii, hatutaweza kufaulu vyema mitihani yetu. Kumbe tunapewa changamoto wanafunzi kusoma kwa bidii, kujibidisha na tukimuiga mfano wa mtu anajibidisha kama Yosefu. Asiyefanya kazi asile, ni maneno ya Mtume Paulo. Basi leo tuyakumbuke maneno hayo, tufanye kazi huku tukimwomba Mtakatifu Yosefu mfanyakazi aliyefanya kazi na kuitunza familia yake.
Atujalie moyo wa kufanya kazi kwa bidii ili na sisi tuweze kutunza vyema familia zetu. Wapo akina baba waliokimbia familia kwa kushindwa kufanya kazi na hivyo wakashindwa kuziendesha vyema familia zao, na ni Wakristo. Kumbe leo changamoto tunayopewa, turudi katika familia zetu, tusikimbie majukumu, bali tujibidishe katika kufanya kazi. Hata Kanisa Katoliki katika mafundisho yake yanasisitiza sisi pia kufanya kazi zetu mbalimbali za mikono kwa ajili ya kujipatia kipato. Kumbe familia zetu tunapozitunza, hatuwezi kuzitunza kama hatufanyi kazi kwa bidii. Hatuna budi basi kumuomba Mtakatifu Yosefu atujalie moyo wa kujibidisha katika kufanya kazi na sio kukimbia au kuzururazurura mitaani bila kufanya kazi. Tuwaombee pia leo wafanyakazi wote ulimwenguni, ili wao pia wawe na moyo wa kufanya kazi kwa bidii na sio kufanya kazi kwa kujiona kwamba wao ni wao. Kumbe wafanyakazi wote tuige mfano wa Mtakatifu Yosefu, mfanyakazi aliyefanya kazi kwa bidii bila majivuno wala kuwadharau wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA Nairobi. Naisoma masomo yangu ya teolojia, natoka katika Jimbo Katoliki la Shinyanga. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa The Servant Media, ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari zetu na vipindi vingine ni vizuri. Lakini neema za Kristo mfufuka tumuombe ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.